Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir amekanusha madai ya Waziri wa Afya Aden Duale kwamba hospitali za umma katika kaunti hiyo zinakabiliwa na uhaba mkubwa wa dawa. Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Coast General, Nassir amesema takwimu zilizowasilishwa na Waziri Duale zilijumuisha vituo vyote 249 vya afya vilivyopo Mombasa, vikiwemo vya kibinafsi, na hivyo hazikupaswa kutumiwa kutathmini hali ya hospitali za umma pekee. Amesema serikali ya kaunti ya Mombasa inasimamia vituo 52 vya afya, akibainisha kuwa upatikanaji wa dawa katika vituo hivyo umefikia asilimia 92. Nassir pia amewataka wakosoaji na wadau wa sekta ya afya kutenganisha takwimu za vituo vya umma na vile vya kibinafsi ili kutoa tathmini sahihi ya utendakazi wa huduma za afya katika kaunti hiyo.
Nilisikia an issue that was commented by the CS. He was right, but I think the media needs to now pick it up differently. Because the CS alisema ya kwa only that katika wale ambao kwamba patients who go to our facilities, those who actually get medicine are a very, very small percentage. But that data was for 249 health facilities. So that data included public facilities and private facilities. Now, out of that 249, an average of about 30% are actually the ones that are public facilities. Our actual prescription rate is not as high as it should be, but we're at about 90+ percent. I just thought I'd rectify that.
Farida Ali nikiripotia runinga ya Aswirat Mombasa.